Safi kabisa, ni tarehe 11 Aprili mwaka 2022. Tumekesha mchana kutwa kuletea taarifa kemkem ambao wanahabari wenzangu pamoja na maripota wameziandaa na uhariri. Jina langu ni Robert Chacha, siko peke yangu ila niko naye Angel Lois kwa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Lako la muhimu zaidi ni kuketi kitako na kuandamana nasi hadi tamati na kupatia fursa wewe kwa mmoja kati ya watangazaji. Unafanya vipi? Unatuma jumbe zako kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook ni Lookuptv, mtandao wetu wa X ni Lookuptv, vile vile Instagram. La kwangu kwenye mtandao wa X ni Robert Chacha RC katika mitandao yetu ya kijamii. Na hapa tumekuandalia taarifa kemkem ikiwemo ya Raila Odinga baada ya kutoa taarifa yake kuhusiana na mgomo ambao unaendelea umedumu kwa siku 29 wa madaktari, na taarifa ambayo tunakuandalia hapa na ni hii hapa, na ni kwamba kinara wa Raila Odinga bila shaka ameweza taarifa hii ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameitaka serikali kushughulikia matakwa ya madaktari haraka iwezekanavyo. Odinga ameonya iwapo mgomo huu hautashughulikiwa upesi ipasavyo, sekta ya afya itasambaratika na taifa kushuhudia maafa zaidi ya wagonjwa. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Ian Keitani, kinara huyo wa upinzani amesuta serikali na ya kupunguza bila shaka amesuta serikali kwa kupunguza malipo wanavyopaswa kulipa madaktari wanagenzi pamoja na hatua ya serikali kususia mikataba ya mazungumzo kati yake na madaktari. Ian Keitani na uketo wa taarifa hiyo.
Kwa siku 29 zilizopita, madaktari hapa nchini wamesusia kazi, wagonjwa katika hospitali tofauti wakiendelea kuhangaika. Hii leo mkuu wa utumishi kwa umma Felix Koskei akisisitiza kuwa serikali haitafanya mazungumzo na madaktari hao hadi watakaporejea kazini. Mgomo huo ukiingia mwezi wa pili wiki ijayo, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amelizungumzia swala hilo la madaktari kwa mara ya kwanza, akiisuta serikali kwa uamuzi wa kupunguza malipo kwa madaktari wanagenzi, swala hilo likiwa mojawapo ya matakwa kuu ya wahudumu hao wa afya.
I therefore ask the government to reinstate the 206,000 shilling pay for interns until the next CBA negotiation, which is around the corner, kicks in. For the last 7 years, interns have been earning 206,000 shillings per month. These are actually the doctors running level 4 and many other public hospitals. There is no way an employer can reduce the salaries of employees midstream.
Huku baadhi ya serikali za kaunti ikiwa ni pamoja na Nyeri na Kisumu kutangaza kuwa wahudumu wa afya waliogoma hawatapata mishahara yao, Odinga amezitaka kaunti hizo kuwajibika na kukoma kuwatishia madaktari.
I appeal to the counties that have terminated contracts of the doctors for one reason or another to reconsider their actions and engage the doctors. The counties that have done so or are in the process of doing so know themselves. I request them to reconsider their steps.
Aidha, Odinga amedokeza kuwa sharti usawa uzingatiwe katika malipo ya madaktari, huku akiitaka serikali kuangazia masuala yaliyowasilishwa haraka iwezekanavyo.
Doctors are complaining about a free-for-all system where some employers have the free hand to decide what to pay. The result has been a very unequal system where doctors hired to do the same job experience huge variation in salaries. This is a crisis that has serious ramifications. We want this crisis to be resolved. We have not spoken before, but we want the government to take notice that we cannot remain silent for a longer time when this is persisting. We ask them to act now.
Ian Keitani, Look Up TV.
Tukisonga mbele ni kuwa John Muriithi, mfanyabiashara ambaye yuko kizuizini kwa kosa la kuuza pombe ya mauti iliyogharimu maisha watu 17 katika kaunti ya Kirinyaga, sasa atabakia korokoroni hadi siku 60 zaidi. Mahakama ya Kerugoya imekataa kumwachilia kwa dhamana, ikisema kuwa kuachiliwa kwake kutahujumu uchunguzi. Martin Macharia na mengi zaidi.
Katika mahakama ya Kerugoya ya kaunti ya Kirinyaga, mmiliki wa baa iliyohusika na tukio la uuzaji wa pombe haramu iliyogharimu maisha ya watu 17 atasalia korokoroni kwa muda zaidi. Mahakama Kuu kupitia Jaji Richard Mwongo imetoa agizo John Muriithi na washukiwa wenza wa tukio hilo wasalie kizuizini kwa siku 60 au 90 kuruhusu uchunguzi wa tukio hilo umalizike.
Ordered that the evidence of the 7 witnesses will be fast-tracked within the next 60 to 90 days. The bond application shall be reconsidered thereafter.
Mnamo Machi 14 mwaka 2024, John Muriithi akiwa na wengine wawili na maafisa wanne wa polisi walitiliwa nguvuni baada ya pombe waliouzia wakazi kusababisha vifo na kuacha kadhaa na upofu eneo la Kangai na Kandogu.
The accused is a flight risk and was arrested at Sagana as he was trying to escape after the incidences were reported. The accused is at risk of being lynched by irate members of the public and that his residence and other properties were burnt down by those members.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kiamashiri kwa jina Francis Mutethia, Alan Chalo Kimanzi, Brian Kariuki na afisa wa zamani mkuu wa kituo Kennedy Mugambi, kila mmoja alipewa dhamana kati ya shilingi 500,000 hadi milioni 1 kila mmoja.
At this point, he be kept in an environment of absolute safety in light of the IO's affidavit. Prepared to retain the bail application as pending until after the hearing of the 7 witnesses who were identified by the state as crucial, and who may be easily interfered with as they are all blind. The application for bail is not dismissed, but may be concluded after the hearing of the aforesaid 7 witnesses.
Martin Macharia, Look Up TV.
Tugeukia sasa masuala ambayo imekuwa ikikita vichwa vya vyombo vya habari kote nchini na ulimwenguni kuhusiana na mbolea gushi, na ni kwamba waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa mara nyingine amekana uwepo wa mbolea gushi nchini. Waziri Linturi aidha amesema mbolea inayokisiwa kuwa gushi imepatikana kutotimiza viwango vya ubora vya mamlaka ya kukadiria ubora wa bidhaa KEBS, na kusema wakulima wote waliopokea mbolea hiyo watafidiwa na serikali. Stanley Lugaria na taarifa zaidi.
Akiomba radhi kwa wakulima waliopata hasara katika sakata ya mbolea na kuahidi kuwafidia, Waziri Mithika Linturi akiwa mbele ya kamati ya Seneti ya Kilimo amezidi kukana uwepo wa mbolea gushi nchini na kuhoji mbolea inayosemekana kuwa gushi iliyotengenezwa na kampuni ya Kel Chemicals haikutimiza viwango vya ubora vilivyowekwa na halmashauri ya bidhaa ya KEBS.
And that is what we are saying, Chairman. Out of this total consignment, only 3,000 bags from the batch that was produced, I think it's from between 2nd and 5th, it's what and an error.
Wanakamati wakidadisi zaidi kuelewa ni kwa nini kampuni hiyo ambayo ilikuwa imesajiliwa Julai ya 2023 ilipewa zabuni ya kusambaza mbolea kwa wakulima kote nchini siku chache tu baada ya usajili huo.
KEBS walikuwa wapi wakati huo wote? Kwa sababu ningetaka pia mkurugenzi wa NCPB aniambie uhusiano wao na KEBS uko kivipi kuhakikisha kwamba mbolea ambayo inaingia kwa maghala yao iko sambamba, kwa sababu sasa iliingia mbolea ambayo haikuwa sawa, sasa ndio tunakumbuka. Na ya mwisho, mkulima ambaye ameumia, amepoteza pesa yake ambayo alinunua mbolea ambayo haifai, amepoteza nafasi ya kulima kwa sababu msimu hauwezi kutungojea, unaenda, itakuwa namna gani?
Waziri Linturi akiahidi serikali haitamlipa msambazaji wa mbolea hiyo yenye utata. Aidha amekana mbolea iliyopatikana eneo bunge la Malaba ilisambazwa na wizara yake, akirushia lawama usimamizi wa kaunti ya Kakamega. Linturi anadai mzunguko wa mbolea gushi ulifanywa na wale wenye nia potovu kufuatia kufaulu kwa uzalishaji wa chakula nchini kupitia mpango wa serikali wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima.
Ama kuna mfumo fulani wa watu ambao wanataka kuangaisha na kuharibu nyenzo za serikali za kuhakikisha kwamba Tunapata mbolea inayostahili katika nchi ya Kenya.
Semi za Waziri Linturi zikiungwa mkono na afisa mkuu wa halmashauri ya NCPB ambaye amepongeza ufanisi wa hatua za serikali.
One thing which I can say for sure is that before we commenced the supply of this product, we were convinced that those manufacturers had the necessary approvals from the regulatory bodies. We are 100% convinced, and we did our own due diligence. They had the necessary raw materials and everything required to be able to produce. These are companies who have been in existence for a while now, and they even supply the products outside the subsidy program. They supply in the open market. You find their products in Agrovet and other places. So with that in mind, we proceeded and engaged them, and we even went a step further and confirmed the quality of those products using another independent process.
Katika mahojiano ya leo, kamati ilimweka kwenye mizani Waziri Linturi kuhusiana na madai ya kumpa jamaa wake wa karibu zabuni ya kusambaza mbolea, ikitaka ufafanuzi wa ni kwa nini licha ya NCPB kutajwa pakubwa katika sakata ya mbolea, afisa mkuu wa halmashauri hiyo Joseph Kimote hajajiuzulu kutoka afisi kufikia sasa.
Wakati imeingia ofisi store yako, ulifanya kazi gani kuhakikisha hiyo fertilizer ni mzuri? Na wakati imetoka kwa hiyo factory yako, hiyo godown yako, ulifanya nini kuhakikisha hiyo fertilizer inafika kwa raia au kwa farmers ikiwa mzuri? Na kwa sababu gani mkulima alipogundua hii makosa iko, wewe kama mkurugenzi uko kwa ofisi mpaka leo, kwa nini hujajiuzulu?
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Bila shaka maswali mengi majibu machache. Tuachane na taarifa yake Stanley Lugari. Ni kwamba waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametakiwa na kamati ya uwekezaji bungeni kueleza mikakati ya kurejesha pesa zinazodaiwa kubadiliwa na maafisa wakuu wa elimu kulingana na ripoti ya ukaguzi mkuu ya hesabu serikalini. Aaron Kinyamasi amekuwa katika taarifa hiyo na kukesha na kukuandalia taarifa hii.
That we are inviting EACC and DCI. Okay? In the meantime, go for the money you can recover, Honorable Minister. But we are going for those people. Yeah, those are criminals. Actually, they belong to jail.
The information, digitizing information right from basic, tertiary, all the way up to university. And the funding that we will be able to do to our public universities will be based on that particular information. We are developing that system, and I hope before the end of the year, we should be able to come up with that. Of course, we have realized, even if you go deeper, you will find certain universities were probably getting more than others. Some allocations were not based on specific numbers. So this particular system that we are putting in place will remedy that particular situation that we were in years before. It's not University Funding Board which were doing this. They account for all these years. I wish the auditors were proactive in a manner that each and every year these things will be pointed out such that remedial action should have been done then, because we are talking of almost 6-7 years down the line.
Waziri.
Taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba mtu mmoja amethibitishwa kufariki wakati gari la kibinafsi lilipoteza mwelekeo na kugonga waendeshaji bodaboda wawili waliokuwa wakingoja wateja kando na barabara eneo la Taribo, kaunti ya Uasin Gishu. Ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Mercedes Benz ambalo dereva wake alishindwa kulidumu. Waliojeruhiwa wanaendelea kupokea matibabu huku wito ukitolewa kwa waendeshaji magari kuwa waangalifu.
Pata kweli ikitendeka, lakini nimepata ikiwa imefanyika. Nimepata maiti moja hapa ambaye ni mwili ya ofisa mmoja wa polisi, ilikuwa imebondwa na hii lori ilimwangukia. Walikuwa wanaenda wote line moja. So hii barabara imekuwa na udriver ubaya sababu spidi za hapa magari zinakimbia sana kwa kweli. Tunaomba serikali watusaidie, watuwekee bumps mbili hapa Spring Park, maana ni makazi ya watu.
Panue barabara ni rais yetu. Hii barabara panueko ndio watu wakuwe na barabara yao, gari barabara, pikipiki barabara yao.
Kitu ambaye imefanyika hapo ni kitu mbaya sana.
Na chenye imetuua hapa ni maneno ya free kwa malori. Hao watu waheshimu watu wa bodaboda. Unapopita hapa wanapitia tu, hata wana overtake bila kujali mtu wa bodaboda. Sasa tunaomba hawa madereva ambao wanaendesha magari na malori waheshimu watu wa pikipiki na watu wanatembea kwa miguu na mabaiskeli. Ni ma free free. Hii lori ni kama pengine kuna itilafu, pengine steering ama kitu kama hiyo.
Safi kabisa, ni saa 1 dakika 15. Nitazama nikielea ni taarifa zaidi ambayo tumekuandalia mimi pamoja na mtangazaji mwenza wa ishara Angel Lois, lakini mimi nakusihi kitu kimoja kwamba uanze kutuma jumbe zako kwa taarifa ambazo wewe imekushika zaidi, na tunarejea na taarifa zaidi ikiwemo risala za rambirambi kuhusiana na kifo cha bintiye aliyekuwa rais na vile vile rais wa pili na sasa ni hayati Daniel Toroitich arap Moi. Ganda nasi.
Open University of Kenya, which was chartered on the 3rd of August 2023, aims to revolutionize higher education by breaking down barriers such as cost, previous exam grades, and geographical location through online open learning at the comfort of your home, job, etc., thus ensuring accessibility to education for all members of the society. In a nutshell, Open University of Kenya leverages technology to deliver education.
The Open University has brought a new dawn in the Kenya education system, where learners are able to access education in a flexible, affordable, and all-inclusive.
Intakes ongoing for May and September. For more information, call us on 0202 000 211 or 0202 000 212 or email us at info@ouk.ac.ke. Open University of Kenya, an innovative university for inclusive prosperity. Come, let us show you place spot to build your dream home in Baraka Garden, situated just 5.4 kilometers from Blue Post Junction along the Thika Gatura Road. Place finest with secure gated community, Margina Stima Eco on site, Usitans na stories za title deeds ziko ready. Plus, flexible payment plans and financing options. Pay 30% and clear the rest in installments. Get in touch to end a site visit. For more information, contact 0794 333 222 or 0722 668 700 or visit our website www.mhasibuhousing.co.ke. Experience the beauty of Baraka Gardens today.
Naam, karibu. June Chebet Moi, mwanawe aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 60. Familia ya June imethibitisha kifo chake mapema, mapema leo na kutaka kupewa muda wa kumwomboleza mpendwa wao. Katika jumbe za rambirambi, Rais William Ruto amesema amesikitishwa na habari za kifo cha Chebet, akiomba Mwenyezi Mungu kuipa familia ya hayati Moi wakati wa maombolezi. Kwa upande wake, waziri wa mashirika Simon Chelugui naye ametuma risala zake kwa familia kufuatia kifo hicho. Naye gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii akimwomboleza Chebet kama mfanyabiashara mashuhuri, akiombea familia yake nguvu na kustahimili kifo chake.
Bila shaka ni makiwa kwa familia hiyo. Tusonge mbele, ni kwamba chama cha mawakili wa matatu kimeeleza kupinga vikali agizo la kutaka madereva wa magari ya uchukuzi warejee mafunzo ya kuendeshaji magari, kikitaja hatua hiyo kama ubaguzi unaolenga kunyanyasa sekta ya uchukuzi nchini. Agizo la kurejea mafunzo ni moja kati ya taratibu mpya zilizotangazwa na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen katika mikakati inayolenga kupunguza ajali barabarani.
Siku chache tu baada ya waziri wa usafiri na uchukuzi Kipchumba Murkomen kutangaza hatua mpya zinazolenga kuzuia kuongezeka kwa ajali barabarani, chama cha wamiliki wa matatu kaunti ya Nakuru kimejitokeza na kueleza kuwa hatua hiyo ilitolewa bila kushirikishwa kwa wamiliki wa magari. Chama hicho kikiongozwa na Stephen Muli kimepinga agizo la waziri la kuwataka madereva wa uchukuzi kupata mafunzo mapya.
Tumeona hii vile waziri Murkomen alisema jana jioni, na tukaona hiyo ni njia moja ya kutufinyilia kama watu wa matatu. Na kama ni mambo ya accident, accidents zinafanyika kila mahali, na ukiangalia zinakuwa caused by lorries. Na kwa mfano hii accident ilifanyika tu hapa Gata, Nakuru. Hiyo lori ilikuwa imesimama hapo for 3 days na haikuondolewa. And again hata ile gari ambayo ilikongwa, hiyo sio gari ya matatu, because haina lebo ya matatu, it does not belong to any sacco.
Muli aidha aliongezea kuwa wamekuwa wakiwaelimisha dereva wa matatu kuhusu hatua mbalimbali za usalama barabarani ambazo ni za kupunguza ajali hizo.
So ukiangalia all the accident nyingi ambazo zimekuwa zimefanyika, hata hizi zinafanyika na school buses, au sio watu wa matatu. Na hii mambo ya kusema retesting of matatu drivers, sisi kama miungano ya matatu tunapinga, na kama lazima ifanyike, ifanyike kwa all drivers, because drivers does not belong to matatu drivers alone. Hii watu wa maroli wana cause this accident. Kwa nini Murkomen asemi maroli pia irudi zamani, ianze kuenda mchana, iache kuenda usiku? Na mambo ya kusema hata mambo ya cameras, cameras itazuiaje mambo ya accident? Hizi accident zote zimefanyika.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.
Na kwenye mseto wa kaunti ni kuwa wakazi wa kaunti ya Isiolo wameitaka serikali kuwafidia wote wanaougua saratani katika kaunti hiyo baada ya waziri wa zamani Cyrus Jirongo kuibua madai kuwa ongezeko la saratani Isiolo limechangiwa na kemikali inayozikwa kaunti hiyo na serikali ya hayati Rais Moi miaka kadhaa iliyopita. Haya na mengine mengi ni kwenye mseto wa taarifa zetu, naye Onesmus Musonye.
Baraza la wazee wa Borana kupitia kwa katibu wake Jimal Golicha limeitaka serikali kuchunguza kwa upesi semi za aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo kuwa kemikali hatari zilizikwa katika eneo la mashariki ya Kenya na ambazo zimekuwa na athari za kiafya kwa wakazi. Baraza hilo limeitaka serikali kushughulikia wagonjwa wote wa saratani katika kaunti hiyo na kuwajibikia uharibifu uliotokea kuanzia mwanzoni mwa mwaka 1980 iwapo madai ya Jirongo yatathibitishwa kuwa ya kweli.
Serikali iliyopita ya President Moi huko mbele wameleta nuclear waste ya Europe, walichukua pesa na wamezika hizo vitu yote chafu katika wilaya ya Marsabit, wilaya ya Isiolo na wilaya ya Wajir. Kwa sababu hiyo watu wetu wengi wanaendelea kufa na mgonjwa wa kansa.
For one, lazima wa petition the government to compensate the family ambayo walipoteza maisha yao. Ya pili, wale ambayo wanaugua saa hii wako katika mahospitali na manyumbani, lazima wapatiwe free health treatment kwa facility ya serikali.
Kwingineko, idara ya serikali ya ujenzi kupitia mpango wa kuchochea maendeleo inapanga kujenga masoko 8 katika vituo vya kibiashara katika kaunti mbalimbali nchini kwa gharama ya shilingi bilioni 1.3. Aidha, gavana wa Narok Patrick Ntutu amesema mpango huo ni miongoni mwa miradi ya serikali ya Kenya Kwanza inayopania kuinua maisha ya mwananchi.
Mimi nikiwa gavana wenyu, na mnajua hii hapa ni nyumbani kwangu, nitakuwa nikipita hapa at least naona kila kitu, na nitasimama hapo pia kama sisi kuangalia kama mradi mwezi 4 imeisha, na rais ameniambia niwasalamie watu ya Lulunga, na kwa sababu tumefanya hizo soko 8 ambaye amenipea, na hao waheshimiwa wanashukuru sana chairman wa housing Bwana Johana Ngeno, kwa sababu ile kazi rais anafanya ni kwamba anataka wa vijana wapate kazi.
Onesmus Msonye, Look Up TV.
Sasa tugeukie viwanjani, ni kuwa wachezaji 200 wa gofu watashiriki mashindano ya gofu ya mkondo wa tatu wa msururu wa KCB wikendi katika uga wa gofu kabla ya gofu wa Kakamega. Washindi wa mkondo huo kuungana na washindi kutoka Mombasa, Eldoret katika fainali ambayo itachezwa mwezi Disemba baadaye mwaka huu. Na makala ya tano ya mbio za mwaka huu za Kip Keino Classic yamezinduliwa hii leo katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Benki ya Absa imetoa ufadhili wa shilingi milioni 40 kufanikisha mbio hizo zitakazofanyika tarehe 20 Aprili mwaka huu katika uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo.
I really don't know what to expect next week, but I'm excited. I know it will be a good run. I know I'm ready, looking at how I ran the indoor season, breaking the national record twice. So I know I'm ready for this one. And don't ask me what I'm expecting, because this year we're not working with that. We're working with how you're feeling and how the atmosphere will be. I'm hoping that this is going to be the weather for next week Saturday.
Tuko ready. Fans mkuje kwa wingi. Uwanja iko open. Usikae kwa nyumba ukisema una watch kwa TV. Haitakuwa mzuri. Kuja witness na macho yako. Maybe unataka kusalimia Omanyala kwa hapa, hiyo siku utamsalimia. Unataka kupiga picha na Moraa Omanyala. Just come and witness, we are here.
Hiyo ni Moraa, Mary Moraa, mshindi wa mbio mita 800 na vile vile mshindi wa dhahabu kwenye mbio za Jumuiya ya Madola. Anasema kwamba njoo bana utazame peke yako. Tumalizeni hapa ni kwamba ligi ya Europa kuendelea usiku wa leo. AC Milan ya Italia kucharazana dhidi ya AS Roma ya Hispania, Bayer Leverkusen yake Xabi Alonso ya Ujerumani kumenyana na West Ham ya Uingereza, Benfica kupambana dhidi ya Marseille Ufaransa, huku Liverpool nao wakiwakaribisha Atalanta. Haya, wanasema kuwa lisilokuwa na linalokuwa na mwanzo lina mwisho, na wanasema kwamba ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Kwa hakika siku zote tuzingatie hayo. Jina langu ni Robert Chacha. Kesho ni Friday, na wale ambao wanasema, wale vijana wa mtaa wanasema kwamba ni Easy Friday. Sasa nikiwa ni Easy Friday, tunaanzia papa hapa, tunaanza na kufungua koti zetu, manake tunaruhusu Friday ikuje. Jina langu imekuwa ni Robert Chacha, ambaye nisaidia kwa lugha hizi ama taarifa hizi kwa lugha ya ishara amekuwa ni Angel Lois. Kesho ni Friday, tutakuwa papa hapa mwendo wa saa 7 na mwendo wa saa 1. Mwenyezi Mungu akiridhia, kuwa na usiku mwanana.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542 or send us an email to info@lookuptv.co.ke.